Tungekuwa katika nira moja, hatungekuwa hapa wote, lakini kwa sababu tuko kwa barabara moja, tusalimiane. Praise the living Lord. Nimepewa dakika chache ili tuweze kusemezana maneno mawili, ni kwa ajili ya kutolea Mungu yaliyo manukato mazuri ndani ya ibada ya Bwana. Ninahubiri hapa Ng'ambo Sinai, ikiwa ndani ya Mukuru Region, pale Boyani headquarters. Fungua nami kitabu cha Mhubiri, nataka nisome mstari mmoja tu peke yake ili tuendelee na kazi yetu. Kama unajua pambio hii, najua wamama wanaijua ambao wamekaa hapa, na nikiwaangalia nyinyi wote mnaenda mbinguni, hakuna mwenye atabaki. Yesu asifiwe. Mama wa kijiji Kanani, kwani wewe uendi? Au kufua kitenge ya kwenda mbinguni? Mimi nasema watu wanaenda mbinguni na wewe unasema hatuendi. Bwana Yesu asifiwe. Basi namna hiyo sasa utaenda direct. Yesu rafiki yangu kweli, ngome yangu, mlinzi mwema, moyo wangu mdhaifu sana, asifiwe Mwokozi. Kweli ukimtegemea Bwana Yesu atakulinda. Unapoteswa na shetani, umtegemee Yesu. Ecclesiastes chapter number 5 verse 4. Mstari mmoja peke yake umemaliza maneno. Biblia inasema namna gani kwa aliyepata na kuna Biblia huku nyuma, si huku mbele. Si huku mbele, huku nyuma. Soma na iwe nyuma kabisa huko ndio tusikie sauti mzuri. Mwenye ako na Biblia hata kama ni kwa simu, soma. Bandu ba Nyasaye hawana Biblia, batitsa kusukuli bikire vitabu. Yesu asifiwe. Bandu kutitsa kusukuli bila vitabu. Hakuna Biblia huko nyuma. Iko. Haya, soma Mhubiri 5 mstari wake mdogo ni wa 4. Biblia inasema namna gani? Huko nyuma kabisa ndio sauti itatoka mzuri. Soma.
Soma kwa uwezo wa Bwana.
Soma kwa uwezo wa Bwana.
Wewe umemwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi wapumbavu.
Asante, wachia hapo. Sasa na wewe tena mama soma. Yule mama mwenye ako na Biblia, unajua hiyo ni ya simu. Sasa wacha tudhibitishe kwa Biblia. Soma wewe mwenye uko na Biblia. Mhubiri 5:4. Unasema namna gani?
Usiende mama, usiende, usiende.
Anasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema,
When you make a vow to God,
when you make a vow to God,
do not delay to
do not delay to fulfill it.
He has no pleasure in
He has no pleasure in fools. Wachia hapo. Na mtu mimi sijasikia mzuri kwa sababu sio mapenzi yangu. Lakini kuna wenye wamepata haya maneno. Yesu asifiwe. Najua watu wanaweza ona ninarudia rudia ndani wanafikiria huyu mzee anajua kitu anasema. Si kwa ubaya. Ninataka yule asome ile ya Kiswahili. Wewe hapana tafuta mhubiri kwa New Testament. Wewe unashiriki assembly gani Sinai? Kitu gani fano unahubiri kwa ibada kule? Haya, soma. Soma. Mhubiri 5:4 inasema namna gani? Soma kwa sauti vile unapigianga watu mshene kwa ploti. Toa ile sauti sasa. Toa ile sauti unatoanga. Inasema namna gani? Hapana, umeanza kusomea wapi wewe? Mhubiri 5 mstari mdogo ni wa 4. Ai, hizi ngoma ni mingi bwana. Nakomale. Inasema namna gani? Saidia yeye tafadhali bwana mwenye ako karibu na Biblia. Saidia kufungua.
Wewe ukimwekea,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri
usikawie kuiondoa,
usikawie kuiondoa,
kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Kaa chini na ufunike Biblia yako na usikize maneno nataka kusema. Kaa chini. Maneno haya ni maneno ya ahadi.
This is a promising statement ambayo ni maneno yaliyo na uzito kwetu kama Wakristo, wale ambao tumekubali kutimiza kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ibuka Yesu alibole haleluya. Ya kwamba unapowekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza. Mzungu alikuwa ndani akasema, alisema namna gani? Very good. When you make a vow to God. Lera bantu munyisi mwasoma dada. Mabe ni bakuliza ting'ombe kandi batso kusomenya. Very good. Ukiweka Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hawi radhi na watu wapumbavu. Watu wapumbavu ni wa shetani. Ukiwekea Mungu nadhiri, and I'm 100% sure all of us tumewekea Mungu wa Israeli nadhiri. Miezi kadhaa iliyopita, we promised God. Ninakumbuka tukiwa katika hatima ya maombi kila mara, we used to promise our God ya kwamba one of these fantastic days region yetu itakuwa one of the best. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutapata region, hakuna region yenye itakuwa inatishatisha region yetu. Mungu tusaidie tu tupate hii region. Bwana Yesu asifiwe. This is a promise we made with our God. Na tukasema ya kwamba Mungu utakapotupa tutakufanyia kazi zaidi ya mapenzi yetu, kwa sababu umetupa ibada. Mirembe libukana. So naye Bwana sasa ametega, anataka aone ile ahadi tuliyoweka, are we going to fulfill it? Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanatoka nje hapana shitumana nao, rudi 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 rudi. Kali mmaliga budi kumbemu, mmaliga budi bindu bali bugana. Murochi nabe muliroko lyakatse nyalo kyo kidogo. Mullo mundu natwa norukwili na kupuli kwili ngi. Iyo kana kalo mundu alagaya analoga anamaliza shughuli. Sio liloko lyakayinga. Na yenya kolishina alochokwo. Matse kumbira yenga mukutsukoni mulisandu kunamokole timoni. Muyenga muyenga namokora timoni. Baada ya muda kidogo anatulia. Ya he sasa liloko lyakawamo. Kwa hiyo hata wale wenye wanatoka pana mbaya. Tumewazoea. Ukiwekea Mungu nadhiri ya kwamba utasimama na Mungu, wapendwa, fanya kazi ya Bwana kwa hatima iliyo sawasawa upande wa kumtolea matoleo yake zaka na sadaka. Biblia imesema Mungu hawi radhi na watu wapumbavu, lakini Wakristo sisi tumejibadilisha na kuwa hata zaidi ya upumbavu inapokuja wakati wa kumtolea Bwana katika kanisa la Mungu. Niko na huzuni ndani ya moyo wangu ninapozungumza haya mambo, kwa sababu Wakristo tayari tumelinganishwa na watu wapumbavu, na uchoyo imekuwa zaidi ndani ya mioyo yetu. Uchoyo imekuwa zaidi ndani ya mioyo yetu. Tunafika mahali mpaka tunajinyima sisi wenyewe. Nimeona juzi mtu anaenda kazini asubuhi, ako na wallet ilikuwa na shilingi 2,300. Usiniulize ulijuaje, kwa sababu ilianguka tukaokota tukaangalia ndani na tukaona 2,300. Lakini huyu jamaa amejinyima kutoa shilingi 30 kupanda matatu kwenda sehemu ya kazi kwenye anapata kitu ya kukula kila mara. Ati ana time kudandia tipa ya mchanga. Huku lori kwa mara kutwa tsimbiro, na huyu jamaa ako na makucha handa bantu banateta matara ya bambe na mangana. Ule jamaa alikuwa na makucha saizi hii. Kumbe hii makucha amevuka ni ya kushikanga tipa akitaka kudandia akienda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Libukana Yesu aliwale haleluya. Aliposhika tipa, kumbe alikuwa na jeans. Na sio jeans, ni skin tight. Yule mtu msatori ka skin tight wawe kulinyu. Tafuta longi ya material bwana. Naletea watu maneno. Wamama ninawaambia, mama treasurer, mama region, ile wallet ilianguka pale Kabana. Na bahati nzuri mimi nikaokota. Na kwa sababu tumeokoka, niliangalia tu sikuwa na kitu kwa mfuko.
Kitu kingine ikakuja ndani ya kichwa yangu, si uchukue moja na umwambie zilikuwa tu hizi. Na bahati mbaya, wapendwa, Mungu akitaka kukuweka wazi ni hatari. Kupindua macho namna hii, mama mwingine anachoma hapa sambusa. Sasa nikajiuliza, na wewe umetoka kwako saa 11, huwa ukuja ukue kikwazo kwangu leo, ni pesa ipotee nisichukue. Mama ananiambia nimeona. Nimuuliza umeona nini? Nimeona. Chukua yenye unachukua unipatie yenye unanipatia. Nikamwambia kama ni hivyo umeona, aizuru wache ipotee. Mimi jamaa aliposhuka akakuja, nikamrudishia na akanipea ndani 100. Nikashukuru. Kila mara nzimu kibanda ninyi nyama mandondo nebi abativaga nidia. Kitu yenye sikuwa nayo. Kwa hiyo unapowekea Mungu nadhiri, uwe mwepesi wa kutimiza. Watu wa Bwana tumekuwa zaidi ya wachoyo. Kale bantu bonna beka bale muli Bugana. Hawa nimefunza maneno kanisani leo. Hawa watu mnaona tu wazuri tumekaa hapa. Ubona ukaro tuko sawa. Lakini kuna mtu ndani ya dini hii, mtoto wa jirani akiingia kwake kwa nyumba, na huyu mama alikuwa ameweka strong tea kwa stove, anaongeza ndani maji. Ometa maji msiturungi kwa sababu watoto wa jirani wamekuja kwako. Sure. Pastor. Ometa maji mturungi bwana, sababu watoto wa jirani wamekuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatafuta ufalme wa mbinguni. Impossible. Kama bado nahubiri kule Aviation, kuna mama wengine walikuwa ndani, siku hizi wako Canaan kwa Pastor Jose. Huyu mama anawajua. Mama Semu ndo Canaan. Wamama wanaongeza mpaka maji kwa viazi tamu. Na viazi imeshaiva iko tayari. Badala ya kupakua watu wa kule, lakini kwa sababu wageni wamekuja kwa nyumba, abana wa jirani. Huyu mtoto amekuja kidogo. Mkala hembo mwana mundu ni mboni maboro kasesimo ni lipusi, aboro kasema meta mumazi. Ameona wache hivyo vizuri. Oh. Na uko ndani ya dini ya Bwana. Huu ni wakati wa sisi kutimiza ahadi ambayo tuliweka na Bwana, ile nadhiri. Nilipoanza kuongea haya maneno, kuna mmoja tayari mimi ninaona kwa umbali alikuwa amepanga anatoa sadaka shilingi 200, lakini kwa sababu uchoyo iko ndani, mamu ukisilingize 200 aenza kutsali na Smaila na aenza kundi na Smaila, abora mimi nipeane hii 200 yote nijikute. Anajitunga kidole kwa uso. Hapana, ni lazima tutimize ahadi tuliyoweka na Mungu. Praise the living Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tu vizuri, inua kichwa vizuri. Inua tu kichwa vizuri. Lubano lwimbo kwenya wimbo lwimbo bantu bosi baba kuchinguha. Bakamera mabaka kama bata muzinga. Kila mtu anatafuta nafasi. Lakini kulokobera ni sadaka, mtu anainua kichwa anapeleka kwa makwapa, anataka kuangalilia ndani. Tunaambiwa ni lazima ile ahadi tuliyoweka tufanye nini? Tutimize. Na Biblia imesonga kidogo. Ikasema Mungu hawi radhi na wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 unasema namna gani? Nataka watu watoe sadaka. Mstari wa 5 unasema namna gani? Soma mstari wa 5 unasema namna gani? 5:5, ehe.
Ni afadhali usiweke nadhiri.
Basi sasa sikia. Ni afadhali, ona, we are being given another option.
Ni afadhali usiweke nadhiri
Ni afadhali usiweke nadhiri,
kuliko kuiweka usiondoe.
Mama Assembly, kuliko kuiweka na usiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu simunisalimie, kwani nyinyi ndio mtoange sadaka, tunaulizana nini? Bora Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa utaitikia kwa 210. Maana kuweke chuma. Praise the living Lord. Ni afadhali usiweke ili uweke na ukose. Karani Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umenisimamisha nifunze sadaka na nasema Yesu asifiwe na unaniangalia. Tapasua macho yenu sahihi. Tunataka tutoe sadaka. Na tunatoa sadaka in a special way. Because we want to be winners. Ama namna gani mchungaji milele? Kwa sababu tunataka tuwe washindi. Mundi yali na shilingi 850. Ninaona ako busy anaangalia akaba 50 ile tire.
Amesahau alikuwa ile 50 ya mama kijiji Canaan, usiende. Tunajua wewe utuangi sadaka. Si eti hatujui, tunajua kuanzia kitambo. Amesahau ile 50 yake amenunua ndani simu ya 30 bob akabaki na mbao. Tunaanza na ibada ya Canaan.
Mama kijiji wa.
Tunaanza na assembly.